Bahati mbaya au nzuri, nilikuwa kwenye gari wakati naenda kwenye baadhi ya stations, nilikuwa nasikiliza mhamasishaji wao kutwa anazungumza Haji na kumtukana, perfume zake, kalelewa huku, ambayo sio sawa kwenye industry ya football. Nadhani TFF waliangalia hili. Mimi sizungumziagi mtu, mimi nazungumzia football na kutambia timu yangu na kuikweza Simba na kuikweza klabu yangu. Sizungumzii maisha binafsi ya mtu. Kianza kuzungumzia maisha ya wake za watu, watoto za watu, itakuwa too personal. Naamini mkubwa mno. Nadhani baadhi ya wasemaji sasa waanze kutumia ukubwa wangu kujifunza, sio kutumia ukubwa wangu kunishambulia na kutafuta popularity kupitia Haji. Yaani mimi nimezaliwa hivi, huwezi kushindana na mtu ambaye amepewa na Mungu. Kwa hiyo sio kila mtu akae huko Haji, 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 Haji. Ni Simba na Yanga. It's all about Simba na Yanga. So it's all about Haji na Yanga. Yaani kunitofautisha hili jambo. Sasa ni na nyinyi waandishi muungwana. Wakati fulani leo nimemsikia mmoja anasema mechi zilizopita Simba anazungumza ilikuwa inanunua, inatoa milioni 3 3. Ni defamation. Unaweza ukashtaki radio tukashtaki naye mwenyewe. Unawezaje kusema Simba ilikuwa inanunua milioni 3 3 kwenye radio na bado watu wanashindwa kufedi kuondoa hayo mazungumzo? Ni hatari ile. Tukichukua hatua tukisema toa uthibitisho beyond reasonable doubt, tutapata wapi hiyo nguvu? Simba ilikuwa inanunua mechi. Yaani si Yanga ikifungwa Simba inanunua. Kwa hiyo tuambie kabisa, tuambie kama wanauza, tuambie bei gani leo, watuambie. Tutatoa hiyo hela kama wanauza. Sababu haiwezekani hawa watu. Yanga uwezo wao mdogo, wachezaji wao wanaungaunga, usajili kila baada ya miezi 6. Sisi kikosi chetu kiko siku zote. Sasa waseme kama mapema leo kama wanauza watuambie bei gani. Sababu ni defamation. Watamponza ule Nasibu, Nasibu kalisha radio ile mapema leo unaanza kumwambia kwenye radio yake Simba wananunua mechi milioni 3 3. Msemaji kwa unakaa mimi naweza kusema hivyo. Wajifunze, wasitumie, yani unajua nao wanataka kuwa maarufu kama Haji. Haji ni mmoja tu duniani, Haji ni mmoja tu. Kila mtu anataka Haji apambane na Haji. Utapambana na jitu hili utaliweza? Konko Diallo hili. Limeumbwa hivyo, jitu lina guts zake. Guys, tusaidie waandishi. Mimi sitaki kuchukua hatua zote, wala nimemwambia sasa CEO hamna kuchukua hatua. Hawa ni wageni kwenye mpira, wala tusimshtaki. Huu ni mgeni anatafuta popularity. Kuambia Simba wananunua mechi tena kwenye radio milioni 3 3 ni ugeni kwenye mpira. Ni mtu anatoka kutangaza habari za mambo ya mbuga za wanyama, kuna mleta kwenye mpira, ndio hatari yake ndio hii sasa. Serious. Unamtoa kwenye mambo ya mifugo, unamleta kwenye football, ndio hatari yake hii, hujui. Yaani mimi nikae hapa Yanga hapo ananunua mechi. Unaona mimi nikuja Masa hapa nasalimiana vizuri, kocha wa Yanga ananiheshimu, siwezi kuongea maneno ya ovyo juu yake, siwezi kumdharau. Captain hapa Juma Abdu, umeona tumetaniana vizuri, tunaongea vizuri kwa sababu nawapa respect. Sasa unatoa respect gani unatoa kwa Simba? Siku zote TFF kakangu, mchezaji mwandamizi wa zamani Aaron Nyanda, wasaidieni hawa watu, tupeni semina. Kufanya vile ni hatari, unashtakiwa. Utaprove wapi kwamba Simba ilikuwa inanunua? Na utamsababishia yule mwenye redio aingie kwenye mashtaka. Mimi nimesikia kwa masikio yangu asema Simba ilikuwa inanunua baadhi ya mechi milioni 3 3, wanatoa milioni 30. Sasa watuambie kabisa leo wanauza bei gani mechi ya kesho? TFF mweke utaratibu. Mnaporuhusu wasemaji wa klabu, mruhusu na CV zao muangalie. Huwezi kumtoa mtu kwenye mifugo, kwenye kilimo, kwenye mbuga za wanyama aje kwa msemaji wa mpira. Mpira una watu wetu, ni sisi. From nowhere hawezi kuja kusemea mpira. Leo ananitaja mpaka mimi nimelelewa kwenye nyumba, eti kwenye nyumba ya mkewe. Sasa nimtaje na mkewe, nimelelewa nyumba ya mkewe, nitaje mimi na mkewe tulikuwa tunafanya nini? Is it fair? Is it fair? Siwezi kufanya hivi, nitaje? Nitumie nafasi hii. Wafundisheni hawa watu hawa jamani. Niwaombe wana Simba, kesho mapema, tiketi leo zinakaribia kuisha. Tunakwenda kushinda hii mechi, hakuna maneno mengine. Asante. Sitaki swali. Na kwa mujibu wa taratibu, mapato ya mchezo huo kwa kiwango kikubwa yanakwenda kwetu kama mwenyeji wa mchezo. Kwa wajibu wetu ni kuwapush Watanzania hususan wana Simba wajitokeze kwa wingi kesho. Watu tumekuja hapa niwape tu taarifa kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Kila kitu mpaka sasa hivi kiko under control. Nilikuwa naangalia graph ya mauzo ya tickets kupitia kwa watu wa Selcom. So far mauzo yanakwenda vizuri sana, na kuna kitu kimenishangaza kidogo.
Watu wa tiketi za 30,000 na 20,000 wananunua kwa namba kubwa mpaka sasa hivi, yaani kiasi cha kwamba kama trend hii itaendelea mpaka jioni tunaweza tuka close mauzo ya tiketi za 30,000 na 20,000. Maana yangu ni nini? Watu sasa waichangamkie hiyo fursa haraka sana, unless otherwise kesho utakosa ticket, na bila shaka kwa mujibu wa taratibu walizoziweka TFF na bodi, baada ya kukamilika kwa idadi ya tickets zinazotakiwa mauzo hayo yatafungwa. Kwa hiyo baadhi ya watu watakosa. Ningeshauri waendelee kununua tickets mapema. Bila shaka mwasikia mwalimu wetu na captain, maandalizi kule kambini yako vizuri, hatuna tatizo lolote so far, timu iko vizuri, wachezaji wana spirit ya hali ya juu sana, lakini na sisi uongozi tuko nao karibu mno. Tunachoamini mechi ya kesho itajaza, watu watakuwa wengi, lakini tunaamini washabiki wa pande zote mbili watashangilia kwa nguvu, lakini kutakuwa na utulivu kwenye majukwaa yote kwa maana ya amani. Mechi ya Simba na Yanga ni dabi, lakini dabi ya amani, sio dabi zile za wenzetu baada au kabla ya mechi kunakuwa na vita au na maafa. Hapana, tunatarajia hiyo status itaendelea kwa kesho na kwa mechi nyingine kubwa. So far tunakwenda kushinda mchezo. Mwalimu amezungumza, wamefumba fumba, sisi tunasema tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kushinda kwa sababu hatuzungumzii uzito tu kwa maana ya dabi, lakini tunazungumzia kiuwezo wa timu. Wenzetu wana hofu na
Mwalimu kuleta wachezaji ndani ya uwanja na kuwa na hesabu zenu.
Yeah, of course ukiangalia kabisa kweli unaloongea unalozungumza ni la kweli kabisa, na technical bench ile swala wameshaliona na wamelifanyia kazi ndani ya siku mbili tatu hizi ambazo tulikutana mazoezini, na hasa ukiangalia hata kwa kipindi hichi kwamba kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji na maingizo mapya wamekuja, na tunaona kabisa kwamba wana uwezo kufiti katika zile nafasi na kuweza kufanya kitu bora zaidi kilichokuwa bora na kuweza kuwafanya mashabiki wa Yanga waweze kutabasamu muda wote.
Captain John Bocco, umewahakikishia wana Simba kwamba kesho watapata furaha, lakini kwa historia Simba inapokuwa vizuri sana inakutana na Yanga iliyo ya kawaida, Simba huwa inapata shida, inaweza ikapata ushindi au isipate kabisa ushindi. Unawaambiaje wana Simba sasa kuelekea dabi ya kesho?
Kwa kesho kwanza sisi hatuchezi kwa historia, hilo la kwanza kabisa. Hatuangalii mechi iliyopita tulishinda kwa na mechi hii tutashinda. Tunachoangalia ni nini tulichojipanga kwa mchezo huu. Kwa hiyo na imani kwa maandalizi yetu tuliyopata na mwalimu wetu, game plan yake atoiweka, tutaingia nao kesho uwanjani na imani tunaenda kuchukua pointi 3 muhimu. Kwa hiyo kikubwa tunaomba na Simba tuombee kwa Mungu na aje kutusupport kwa wingi. Mungu akisaidia kesho wataondoka na furaha.
Okay, swali la hapo na jingine moja la mwisho tunamaliza.
La kwangu anaweza kajibu yoyote kati yenu wawili. Mwalimu amezungumza kwamba mechi hii ya derby huwa ni ina tension kubwa, na mara nyingi sana tunaweza tusipate kile ambacho tunakitarajia. Ninyi ndio ambao mnacheza na nyinyi pengine ni makapteni, mnafanya nini ili kutuletea ile ladha kuonyesha kwamba nyinyi ni timu kubwa na hii ni derby ambayo inapaswa kuheshimika?
Labda ningeanza mimi kujibu hilo swali. Unajua siku zote mchezo wa mpira bwana, unapokutana hizi timu mbili dabi, siku zote mimi naamini kabisa fans ndio wanafanya dabi inakwenda tofauti kiasi kwamba inapelekea kuwapigia kelele wachezaji wengi ambao wale uwanjani. Hivi. Kwa hiyo unakuta mchezaji yule ambaye sio mature player, unakuta anakuwa hayuko vile ambavyo mwalimu anavyotaka acheze katika mfumo wake. Unakuta anapoteza ile rhythm yake ya uchezaji. Lakini mimi kitu kimoja ambacho ningependa kuwatoa hofu mashabiki wetu wa Yanga kwamba sasa hivi wachezaji tuliokuwa nao pale, kila mchezaji anajitambua kwamba sisi kesho tunakwenda kuingia pale uwanjani, tunaenda kufuata mfumo wa mwalimu pamoja na tactics zake ambazo alizofundisha. Kwa hiyo sisi hatutoangalia fans. Kwa hiyo sisi tutakwenda pale kuwaburudisha mashabiki wetu wa Yanga na kuhakikisha tunaibuka na pointi 3 muhimu.
Kwa upande wangu mimi sina shaka na wachezaji wa Simba. Naamini ni wachezaji wanaojielewa, wachezaji wengi wenye uzoefu mkubwa, na pia tuna muunganiko mzuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo kitu cha pressure siamini kama kitaweza kutusumbua hata kidogo.
Naamini ni wachezaji wengi waliopitia michezo mingi mikubwa na michezo ya aina hii na michezo tunaenda kukutana nao kesho. Kwa hiyo sina mashaka kabisa kuwa kuna kitu kitaweza kuwatoa mchezoni. Kwa hiyo kikubwa nasisitiza pale pale, tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi, waendelee kuwa na imani na sisi. Kikubwa sisi tutaenda kupambana kwa ajili ya timu yetu na kuweza kupata pointi tatu muhimu katika siku ya kesho.
Okay, coaches, captain.